Jambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Lakini moja kati ya taarifa tuliyokuwa nayo ni kwamba Wahouthi wanadaiwa kuisaidia Urusi katika vita huko nchini Ukraine. Taarifa iliyotolewa kutoka katika vyombo vya habari inadai kwamba Wahouthi kutoka nchini Yemen wanatumiwa na Urusi katika vita huko nchini Ukraine. Urusi imewasajili wanaume kutoka Yemen waende kupigana vita huko Ukraine kupitia msaada wa waasisi wa Kihouthi nchini Yemen. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la Financial Times. Gazeti hilo limeripoti siku ya Jumapili likiwanukuu watu wanaohusika kwamba jeshi la Urusi lilikuwa limefanikiwa kuwatumia wa Yemen kuwa wanajeshi kutumika katika operesheni yake ya kijeshi huko nchini Ukraine na wamesafirishwa kwa siri kubwa sana. Ripoti hiyo inasema kuwa baadhi ya wanaume hao waliahidiwa ajira ya mshahara mnono na uwezekano wa kupewa uraia wa Urusi, lakini walipowasili nchini Urusi walishawishiwa waingie vitani wakapigane kwa upande wa jeshi la Urusi na mara moja wakapelekwa katika uwanja wa mapambano nchini Ukraine. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo yalijiri katika nyakati fulani ni kwamba Urusi ilidaiwa kwamba iliwachukua wapiganaji kutoka Houthi. Mnamo Julai 2 mwaka huu, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Bogdanov alikaribisha wajumbe wa Houthi mjini Moscow, na kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Bogdanov alijadili kuzidisha hali katika Bahari Nyekundu na hitaji la mazungumzo ya ndani na Yemen chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa. Lakini Julai 8, afisa mkuu wa China nchini Yemen, Shao Sheng, alithibitisha kuwa serikali yake ilikuwa inawasiliana na Wahouthi kuhusu vitisho vya meli za baharini katika Bahari Nyekundu. Na mwanadiplomasia huyo wa China alihusisha mgogoro wa Bahari Nyekundu na vita vinavyoendelea Gaza na kutoa wito wa amani ya mara moja huko Gaza na misaada ya kibinadamu ili kuzuia mgogoro huo kuenea. Ingawa Urusi na Uchina ziko kwenye mazungumzo ya mara kwa mara na Wahouthi, misukosuko inayoshikilia mazungumzo haya inatofautiana sana kwa vile masilahi ya kibiashara ya Urusi hayakatishwi kwa kiasi kikubwa na mashambulizi ya Houthi. Urusi inaeleza mshikamano na simulizi za Wahouthi kuhusu uchokozi wa Magharibi na kuona kundi la Yemen kama mshirika mtarajiwa katika mapambano ya Moscow dhidi ya shirika la mkataba wa Atlantiki ya Kaskazini NATO. Na ushirikiano wa China na Houthi kwa upande mwingine unasukumwa na kupunguza vitisho, kwani inataka kuhakikisha kuwa mashambulio dhidi ya meli za biashara za Magharibi hayaenei kwa mali ya bahari ya China. Lakini Wahouthi wanazichukulia Urusi na China kama washirika dhidi ya msimamo mmoja wa Marekani, lakini wana uhusiano mzuri pamoja na Moscow. Mshikamano wa Urusi na Houthi unazidi kukua na inadaiwa kwamba Putin aliwahi kuwapa silaha Wahouthi. Vitisho vilivyokuwa vimeongezeka kutoka kwa nchi ya Marekani pamoja na Uingereza imesababisha Urusi kutuma silaha kwa Wahouthi, na inadaiwa kwamba baadhi ya makombora ambayo Wahouthi wanayatumia katika kupambana na meli za Marekani ni makombora yaliyotoka nchini Urusi. Taarifa zaidi zinadai kwamba ingawa vitisho hivi hadi sasa vimekuwa vikishangaza sana, maafisa wa Marekani hivi majuzi walidai kwamba Putin alifikiria kusambaza makombora ya kukinga meli kwa Wahouthi. Na baada ya ziara ya Putin ya Desemba mwaka 2023 huko Riyadh, mwana mfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman aliwasilisha upinzani wake kwa Urusi kuwapa silaha Wahouthi, na mpango huu uliripotiwa kufutwa. Lakini tukio hilo linaonyesha kuwa ushirikiano kati ya Urusi na Houthi umepunguzwa na mstari mwekundu wa Saudi Arabia. Lakini kimsingi Urusi pamoja na China zinadaiwa kwamba zimeshiriki kikamilifu katika kuwalinda Wahouthi wa nchini Yemen, na silaha baadhi zimeshatumwa. Baadhi ya mashambulio yamekuwa yakifanywa na Wahouthi katika meli za Marekani pamoja na nchi ya Uingereza, lakini pia baadhi ya makombora yamekuwa yakirushwa huko Tel Aviv, na hii inathibitisha namna ambavyo Urusi imeshiriki katika vita katika Mashariki ya Kati. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Kimsingi habari hizi za Wahouthi kushirikiana na Urusi ni habari ambazo zimethibitishwa na kupitia vyombo mbalimbali vya habari vimeeleza namna ambavyo ushirika huu ulivyofanyika, ingawa Saudi Arabia kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakipinga kutokana na ushirika wao pamoja na Marekani, wakiamini kwamba moja kati ya wapinzani wa Marekani ni pamoja na kundi hili la Wahouthi kutoka nchini Yemen. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.